Tutarudi mazoezini, lakini hapa sasa nimewaambia sihitaji dharura, nataka kila mchezaji awepo. Tumetoa mapumziko haya ili hata wale waliokuwa wanarejea wao wamefika, tuendelee na ratiba hii tukiwa pamoja. Ndivyo ambavyo hii taarifa imetokea kwenye benchi la ufundi au kwenye kila alichokizungumza kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga. Tutarudi mazoezini, lakini hapa sasa nimewaambia sihitaji dharura, nataka kila mchezaji awepo. Tumetoa mapumziko haya ili hata wale waliokuwa nje waweze kuweza kurejea. Na wakati huo taarifa zimetoka kwamba bwana Young Africans wamehamishiwa katika uwanja mwingine, Yanga sio ya Kitoto, na lengo ni timu kuweza kutrain vizuri ama timu kuweza kujifua vizuri kwa ajili ya maandalizi ya michezo mbalimbali ya ligi kuu ya Tanzania bara. Karibu sana, ni mgeni wewe? Haya, jiunge kwa kusubscribe kama ni mgeni au kama mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kufuatilia. Asante kwa mwenyeji ambao umekuwa ukiwa na sisi kwenye taarifa zetu mbalimbali zenye mwendelezo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni zuri tu, hizi taarifa ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Yanga ni kama wanajeuri hivi, naweza kusema hivyo, ama kila ambacho wanaamua kuweza kukifanya. Jeuri hii huenda ikawa inatokana na mabosi, kwa maana matajiri ambao ni GSM ambao wamekuwa wakisimamia vitu vingi tena vya kimaendeleo ndani ya timu hii ya wananchi. Sasa timu nzima kuanzia juzi walikuwa katika mapumziko mafupi wakiwasubiri wenzao waliokuwa katika majukumu ya timu za taifa na wamesharudi, lakini watakutana na ratiba ngumu ya dozi mara mbili kwa siku ambayo benchi la ufundi wameamua kuweza kufanya hivyo au wameamua kuweza kufanya maboresho, naweza kusema hivyo. Na kocha Nasreddine Nabi amesisitiza kwamba hataki kumwona mchezaji yeyote akikosekana katika ratiba, na akitaka dozi ambayo wanakwenda kuitoa sasa hivi imwingie kila nyota katika kikosi hicho cha Yanga. Maana ni kwamba kila mchezaji aweze kuweza kuelewa kile ambacho kocha anakitaka ama yale ambayo kocha anakuwa na yafundisha. Na taarifa za kutegea ndani ya kikosi cha Yanga zimesema kwamba hata viongozi waliokuwa wakiwasisitiza wachezaji kila mmoja kuwahi kwa wakati kambini na kufuata maelekezo kama program ilivyopangwa, na watapashia kwenye gym ya viwanja ghali vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Ndio sehemu ambayo watakuwa wakifanyia mazoezi ama watakuwa waki train. Na Nasreddine Nabi amesema kwamba analazimika kuwapa mapumziko na walilazimika kuwapa mapumziko wachezaji wake ambao walisalia katika timu baada ya kuona walifanya mazoezi makali takriban wiki moja, na akishtukia wanaweza kukumbana na fatiki kama wangeendelea na mazoezi. Kwa hiyo ndicho ambacho aliweza kuweza kukiona, akaona kidogo hawape mapumziko. Na Nabi anasema anaamini mapumziko ya siku moja na nusu yatawarejesha utulivu wa wachezaji wake, na kwamba watakaporudi tena nguvu, akisema wakianza gym kisha baadaye jioni kazi itarejea uwanjani kwenye dozi ya kuweza kucheka na nyavu. Na mnukuu hapa anasema hivi: tulikuwa na kundi ambalo halikuwa katika majukumu ya timu za taifa. Tulifanya kazi nzito sana ndani ya wiki, na baada ya mchezo wa kirafiki tuliendelea nao. Tumeona tuwape mapumziko ya kama siku moja, ndivyo ambavyo amesema Nasreddine Nabi. Taarifa ni kwamba siku za mapumziko zimeshakwisha kuisha, maana ni kwamba watu wamerejea. Anasema tutarudi mazoezini, lakini hapa sasa nimewaambia sihitaji dharura, nataka kila mchezaji awepo. Tumetoa mapumziko haya ili hata wale waliokuwa wanarejea wao wamefika, na tuendelee na ratiba hii tukiwa kwa pamoja. Kwa hiyo lengo ni zuri tu kwamba wengine pia wawepo ama wajumuike na wengine. Anasema tunatakiwa kusafiri na kuwafuata KMC. Nimeonyeshwa aina ya uwanja ambao tutakwenda kuutumia. Nafikiri malengo yako kupeleka mchezo huo huko, lakini pia aina ya timu ambayo tunakwenda kukutana nayo.
Anasema ni muhimu tukawa na maandalizi ya aina hii ambayo tutayafanya na tunaendelea kuweza kuyafanya kwa hivi sasa. Tunahitaji kushinda hiyo mechi, hatuwezi kushinda kwa ukubwa wa jina la klabu. Tunatakiwa kuwa bora uwanjani, na ndio maana nataka ratiba ya kila mchezaji ahudhurie, tuwe na ubora unaolingana. Hicho ndicho ambacho anakihitaji kocha Nasreddine Nabi kuelekea katika mchezo dhidi yao na KMC na maandalizi pia kwa ujumla. Na ukiangalia katika michezo miwili iliyopita ya ligi kuu, Young Africans hawajapoteza wakiwa na alama 6, na pia wamefunga kila mchezo bao moja, na wakienda kukutana na KMC manake mambo yatakuwa huenda ya ushindani pia zaidi kwa sababu ya timu ambayo wanaenda kuweza kukutana nayo. Lakini wakati Yanga wakiendelea na maandalizi, aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Gwambina Athmani Bilali Bilo amesema aina ya mazoezi inawasaidia wachezaji kuweza kuongeza nguvu mwilini wakati wanapopambana na timu zenye matumizi makubwa, hasa timu zinazotumia nguvu. Anasema inategemea kocha anahitaji nini kutoka kwa wachezaji wake, lakini ukiangalia hali kama hiyo, mwalimu anahitaji kuwapatia stamina ili baadaye kuwarahisishia wakati wa kufanya mazoezi mepesi. Lengo ni kuwajengea utimamu wa kimwili au utimamu wa mwili ndio jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo mambo yako vizuri, maandalizi yako vizuri kuelekea katika mchezo huo, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga dhidi ya KMC, na wamepania kuweza kushinda kwenye mechi hiyo ili kupata kasi ya kuweza kuwakabili Azam kwenye mchezo utakao fuata ambao watacheza nao mchezo wa ligi kuu. Na Yanga Azam pia na wenyewe wanasema kwamba wanahitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa sana, na hii ni kutokana pengine imechagizwa na usajili ambao umeweza kuweza kufanywa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia timu nyingine ambazo na zenyewe zimesajili. Mfano kama Azam wamefanya usajili wa nguvu sana, sema haizungumzwi tu ya Azam, ila imefanya usajili mkubwa sana kwenye dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo tarajie mechi zitakuwa zenye ushindani au michezo itakuwa yenye ushindani kwa kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda. Mtazamo wako ni upi? Unaionaje Yanga kwa hivi sasa mara baada ya kuweza kuongeza utaratibu wa kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, lakini pia utaratibu wa mapumziko kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo katika kikosi kwa ajili ya kuweza kuwasubiria wenzao ambao wameshakwisha kuweza kurejea na mengine mengi tu. Taarifa bado zipo nyingi za kuweza kukufahamisha. Jiunge kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kufikiwa nazo kila siku na kila wakati. Mwema.